Diamond na Zuchu hawajawahi kuoana, ni utafutaji wa maisha. Yaani kwamba Diamond na Zuchu walikuwa wanatafuta kiki, njia ya kujipatia fedha. Ile ilikuwa sio nini? Sio ndoa. Na mimi namuogopa Mungu, lazima niongee ukweli ili Watanzania wajue, wajaribu kuingia kwenye page ya Zuchu na Diamond waone kama washakupostiana. Hivyo unaweza ukaona mpenzi wako, baby wako, hani anaokupa mahaba, anaokukatia kiuno, anakupikia, usimposti kweli. Kwa kifupi, Diamond na Zuchu hawapendani. Zuchu ana mpenzi wake ambao mimi siwezi kuongea jina lake na siwezi kumuongelea. Diamond naye ana mpenzi wake. Diamond hana mpenzi sasa hivi, ana wanawake.
Wanawake.
Yaani mavideo queen wote nao wajua, kwa kuwa Diamond hasawi kunena Tanzania. Mwanamke yoyote mzuri hata kama ni mke wa mtu ni demu wangu, ukimtaka muda wowote nampata, hata kama ni wa kwako wa kwangu anampata. Ila Zuchu ana mtu wake namjua mimi na siwezi kumtaja. Na namjua na naendesha mpaka gari lake. Na mimi namuogopa Mungu, huu ni mwezi mtukufu.
Ndio.
Watu wajue kabisa Diamond na Zuchu walikuwa sio wapenzi. Hata huyu Sheikh Walidi siku ya mwisho, Sheikh Walidi ndo atakuwa wa kwanza kuingia motoni na kuungua na hata toka.
Danganya.
Wallahi wa billahi, narudia tena Watanzania, Sheikh Walidi aliyofungisha ndoa ya Diamond na Zuchu ya uongo, hata kwa msamaha wa Mtume aliyosema Mwenyezi Mungu naomba wasamee umma wangu, Sheikh Walidi hata toka. Mungu anasema ataweka kausi kadogo, kama utakuwa na makosa unadondoka motoni. Sheikh Walidi ataenda kuungua na hata toka. Inakuwaje? Yaani sawasawa kama wale mashehe wanaofungisha mashoga. Unakuta namfungisha mume na mume eti ni mashoga. Sheikh Walidi ndio sawasawa ndoa aliyoifungisha.
Kwamba kadanganya.
Ni uongo, sio ndoa. Hivi bibi harusi na bwana harusi wanakaa hivi. Na kingine serikali kitu nakiona kwa Harmonize na Diamond. Sisi vyoo vya jamii ni vile, na maana kama mapenzi ya na Zuchu na Diamond tunavyoyaona na Watanzania wataiga hivyo, kumbe wanatupotosha. Zuchu na Diamond sio wapenzi, wallahi wa billahi.
Ukiangalia ni kweli tunaweza tukasema Diamond labda yuko busy na kazi. Sasa hivi kweli hata siku moja hawezi kupata angalau. Kwa nini aposti wale ambao anafanya nao video kama Videos Queen? Kwa nini aposti wale pale, asiposti hata mpenzi wake mara moja hata Valentine Day ya juzi? Kwa nini asimposti?
Kabla sijaongea hivyo, naomba Watanzania wanisikilize, wamwangalie vizuri Juma Lokole. Kwa nini Juma Lokole alikosana na Zuchu, anataka kufukuzwa Wasafi na akafukuzwa? Unajua ni kwa nini? Alitaka kunena ukweli, hapa hakuna ndoa. Aliliongelea kidogo akaligusa. Zuchu akamind atakuniharibia ugali, wakamtimua. Na kwenye ile nyimbo ya challenge ya Zuchu ya mpenzi wangu si uniona kama wanapiga kipande kimoja. Juma Lokole kaomba msamaha, sitarudia tena kuharibu ugali, kwa kuwa katika watu wanaosema ukweli ni Juma Lokole. Kwa hiyo ile siku ya wapendanao Diamond na Zuchu hawakuwa wote, kwa kuwa siku zote mkiwa unafanya uongo mnajisahau. Yani anajisahau kwamba huyu sio mpenzi wangu na mimi sio mpenzi wangu, tufanye ukweli. Sio kama watu wameelewa. Hivyo vitu viko WCB, WCB kuna vitu vingi kama Harmonize na Diamond walivyopanga waanzishe bifu ya maendeleo, kumbe wale wanaelewana. Ndio kilichofanyika kwa Zuchu na Diamond. Bifu la Diamond na Alikiba ndio la ukweli, lakini Konde Boy na Diamond walikaa wakayapanga, bwana muziki utakufa, jifanye unaniponda na mimi nakuponda, kumbe baadaye wanakaa wanashirikiana. Ile nyimbo ya Diamond aliyoimba Ama Sava, ile Konde kaiandika.
Lakini tukiangalia kwa Wakenya, maana wao ndo wanaongea sana kuhusiana na mapenzi ya Diamond na Zuchu. Pengine na sasa ni wakati sahihi na sisi Watanzania tuamini kwamba Diamond na Zuchu hawana mapenzi ya kweli.
Wakenya kwanza ni wasomi, wamesoma kielimu, wanatupita. So elimu, yani wanawahi kuelewa na wadanganyiki. Kwa hiyo Wakenya washajua hapa kuna upigaji, kwa kuwa Wakenya wao wanaelewa sisi tunaharibu bando zetu kumpa Diamond hela, na wanavyoharibu bando waingio kwenye ukweli. Sasa hawaoni ukweli. Wakenya wanachokitaka waone maravidavi kitandani, waone wanabusiana. Wakenya pia washapoza, nataka tuone mimba ya Zuchu. Sasa waoni kitu hicho. Sasa sisi wa Tanzania Ataitoa wapi mimba?
Iliongelewa sana kwamba na Zuchu ana mimba.
Labda atempa mimba, sitaki kumtaja jina kwa kuwa mshikaji anaweza kaniua. Sitaki kumtaja jina, tunasameheana na siwezi kumtaja. Huyo ndio bwana wake Zuchu. Na kila Jumapili wanakutana Serena, mimi ndo nakuwepo, wanafanya mambo. Na Zuchu nishai kumtekenya hivi kweli, Diamond akikuwa akikwenda kwambia tu nimpeleke wapi domo yule. Anamponda eh. Naongea ukweli, mimi namuogopa Mungu. Kwa kifupi, Diamond na Zuchu wallahi wa billahi wa Tanzania na wafungua wale hawana mapenzi. Kama ulikuwa unamfuatilia 50 Cent na Ciara kipindi cha nyuma, Ciara na 50 Cent wanajifanya ni wapenzi, kumbe wanaikuza G-Unit. Kama kipindi kile mnakumbuka, G-Unit inafanyeje? Inakuzwa ile ya 50 Cent. Kwa kifupi hakuna mapenzi pale.
Hatujaona kabisa hata mama yake Diamond akiposti angalau kusema kwamba mkwe wangu Zuchu, hajaitokea wala kuona katika upande wa ndugu zake wakimpongeza Diamond kwamba umeongera kwa kuoa.
Ile familia ni ya kisanii. Kwanza babake Diamond msanii, mamake Diamond ni msanii, Bi Sandra, Khadija Kopa ni msanii, na wale wanajua kabisa njia yetu ya hela ni usanii, na usanii wenyewe sio mpaka kuimba, hata skendo. Narudieni tena, wale walikaa bana, tunatafuta hela, tuandae ndoa ili tupige mabando, watu waweke mabando, watuletee mahela. Na ndoa ya Diamond na Zuchu imemuingizia mabilioni matilioni, mpaka Diamond anachanganyikiwa, na mpaka mheshimiwa ambaye yuko bungeni, siwezi kumtaja sasa hivi ni mheshimiwa, na yeye akapewa hela akaiposti. Narudieni tena, Sheikh Walidi ambaye ameingia kwenye uongo wa kukaa na wadanganya watu na anafungisha ndoa ya uongo, siku ya mwisho adhabu itaanzia kabrini. Nauliza wewe, kwa nini ulidanganya? Mungu ndiye atamwadhibu. Hiyo ndoa sio ya ukweli, ndoa ni ya uongo, anatafuta ili tuweke mabando yetu. Watu wanajua, Diamond anajua. Kwenye followers yangu ya Instagram nina followers milioni 20. Kwa hiyo milioni 20 wananitazama watu milioni 5. Den kidanganya wakanitazama milioni 15. Zuchu ana followers milioni 8 kipindi kile. Kwa hiyo wakaamua wakapiga uongo, wakaposti. Watu waliangalia zaidi ya milioni 500. Unajua shilingi ngapi? Ni zaidi ya bilioni 15 watu wameingiza. Alafu baadaye sasa Zuchu anakuja kusema sui mimba. Wote na wapi? Yaani huo ni uongo.
Nataka tujue kati ya wadada ambao ametembea nao Diamond ni yupi ambao na kabisa huyu kafaidi sana na mapenzi ya Diamond, ambaye na huyu pengine kamtangaza mara kwa mara?
Diamond hajawahi kumpenda mwanamke. Mwanamke kidogo ambao amemstiri kidogo ni Wema Sepetu. Kwa kuwa Diamond kipindi anatoka alikuwa na njia, Wema Sepetu ndo akampiga pande. Kwa kuwa watu wanasemagaje, watu wanasema ubavu wa mwanamke wa kushoto ni pesa na ubavu wa mwanaume wa kushoto ni mwanamke. Kwa hiyo Diamond pale alinunuliwa na nani? Na Wema. Kwa hiyo akampenda kweli, lakini Zari yeye alikuwa anatafuta brandi. Kwa kifupi Diamond mwanamke aliyempenda ni Wema Sepetu. Kamlamba visigino, kamfanya vitu ambavyo siwezi kuvi. Kwa hiyo wanawake wengine sasa wewe unavyoona Diamond na Zuchu wale ni brand. Kwa hiyo unaweza wakapendana. Siku ya Diamond ya kuoa watu wataiona. Diamond lazima atampeleka taifa, watu watajaa. Kwa hiyo hiyo ndoa ya Zuchu na Diamond, wallahi mimi nimefunga, wallahi wabillahi, na hapa kwa mkono wa kulia, kwa mkono wa kushoto, wallahi narudia, na hapa alipozikwa babangu, kama nadanganya, naomba kuanzia leo Mwenyezi Mungu mdomo ukae hivi kama ile ya Diamond na Zuchu ni ndoa, naomba Mwenyezi Mungu anipindishe mdomo.
Aseme.
Nina uhakika na vithibitisho.
Lakini unadhani kwa nini mpaka sasa hivi Zuchu kama kweli wameoana, kwa nini asibebe mimba? Unadhani angalau pengine Diamond kama angembebesha mimba huenda angeweza hata kunyamazisha watu. Kwa nini asifanye hivyo?
Hivi ndugu yangu, nyinyi wewe na mke wako hampendani, mko kibiashara, wewe utakubali kubeba mimba? Mtu aliyebeba mimba kwa ajili atoke ni Hamisa Mobetto. Huyo alibeba mimba ya Diamond ili atoke, lakini alikuwa mpendi. Kwa hiyo sitaki kuliongelea hilo. Ilikuwa mwaka 2014 kama sikosei, Hamisa Mobetto, ile nyimbo ya Kio akidanganyi mama kutoka. Kwa hiyo akaamua kutafuta mimba ili wakaliongelea kaskendo. Kwa hiyo mimba ya Hamisa Mobetto ndio imempa maisha nani? Hamisa Mobetto, watu mimba ya Diamond, lakini hiyo ilipangwa. Sasa Zuchu na Diamond hawapendani. Sasa atampaje mimba? Wewe utabeba mimba?
Lakini mzani Zuchu atakuwa anatamani apate mimba ya Diamond.
Atamani na Diamond atamani kumpa mimba. Wale wako kibiashara. Hata Khadija Kopa anamwambia mwanangu usibebe mimba sasa hivi kwa mwanaume mwingine, sio Diamond, hiyo ni bosi wako. Hata mama yake hivi unavyomuona Bi Sandra alivyokuwa ana kipindi cha nyuma anamwambia Diamond uweze kumwoa Tanasha. Unajua Diamond kwa Tanasha alipenda kile kiuso. Unajua kweli alikuwa amempenda penda. Mama Diamond alipigania penza, hakuna kumuoa Tanasha, mbuza anatukana. Je, mapenzi ya Tanasha na Diamond yalikuwa yana ukweli kidogo. Je, Diamond na nani Zuchu wangekuwa kweli wanapendana, mama Diamond anajua ni ukweli. Wewe unafikiri pale pangekalika? Pangekalika nuku maandisho habari. Pasingekalika. Kwa hiyo mama Diamond anajua watoto wameshamfuata mama, sasa hivi nyimbo haziendi. Sasa hivi makomedia makontaki, wanaitwaje? Makontakilia wale. Wale ndo habari ya mjini, wakina Ndaro, wakina Steve Mweusi, wakina Chatu. Watu wanafanya contact, yani mtu anaweka kila saa anapata mabilioni. Mtu sasa hivi ukimwongelea Ndaro ndo bilionia, wakina Mr. Kimwanya. Kwa hiyo Diamond mpaka aje atunge nyimba iweke apate maelfu na maelfu, hao watu watanipita. Sasa hivi na sisi tufanye contact kwa njia ya uongo kama nauana na Zuchu ili watu Tufuatilie. Wakakaa tu familia Khadija Kopa, Bisandra, Diamond, Shewalidi wakakaa wakaamua kufutua. Oh, ndoa ndoa ndoa. Yani wamepiga hela ambazo ukisema upewe. Yani Yanga si ana kikosi cha bilioni 100. Sasa wao wamepata bilioni 300. Yani ni mabilioni ya pesa.
Unadhani hii itakuja kufika mwisho au ndio wataendelea hivi mpaka
Mwisho ndo kama hivi na watonya wa Tanzania wanafunguka. Na Watanzania wanaoniona mimi chizi hawatanielewa. Ila wanao sasa hivi wanaona hii interview itakuwa kweli. Kwa nini Zuchu asibebe mimba? Kwa nini Zuchu asimposti kwenye account na huyu asimposti? Hapa kutakuwa kuna nini? Kuna uongo mtupu. Hii sio ndoa. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaopenda kitu cha halali atanitetea. Diamond hatanifanya chochote na Mama Sandra hatanifanya chochote. Huu ni wanatafuta hela. Ndugu mwandishi wa habari, nataka niongee kitu kidogo. Zamani hela ilikuwa kwenye mambo huku. Zamani hela ilikuwa kwenye mambo ya kipumbavu. Sasa hivi hela iko kwenye mitandao. Kwa hiyo Diamond sasa hivi akiimba nyimbo, nyimbo haziendi. Kwa hiyo sasa hivi anapiga hela kwa njia kama hivyo kutudanganya nao aswini, lakini harusi ilikuwa sio harusi.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia.